Narration.
Bana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Umekuwa ushindi wa aina gani kwa upande wenu?
Nashukuru Mungu ushindi umekuwa mzuri. Tunaendelea kuwasogelea wenzetu ambao wako juu.
Wenzenu wakina nani?
Yanga Afrika.
Kwa hiyo ushindi huu ni salamu kwa Yanga Afrika.
Ni salamu tosha kabisa. Isingekuwa masuala timu ya taifa na ligi kwa inaendelea, najua tungewakuta pale juu.
Lakini wamelalamika muda mrefu kwamba mmepata nafasi ya muda mrefu kutokucheza, ndio maana labda mna perform.
Hapana, watu wengi wa Yanga hawajui mpira, wengi wamejaa machao ambao hawajui mpira. Kwa mtu ambaye anajua mpira, anajua kwa nini ratiba imekaa hivi. Yeah.
Kwa hiyo shida sio ratiba.
Shida sio ratiba, wao tu wajitathmini na kikosi chao. Kwa vipi? Tatizo ujue mashabiki wengi wa Yanga wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya engineer. Yaani engineer amekuwa kama Mungu mtu wa Yanga Afrika. Yeah.
Kwa maana ipi injinia kwa kidudu mtu?
Amewafunga midomo.
Naam.
Unasema kwamba injinia kama kidudu mtu, kwamba mashabiki wa Young Africans wanamuogopa ama wengi wao.
Yaani kuna baadhi ya watu ambao wako pale juu, unajua kwa mfano kama akina Kaivo, akina wengi wengi wa Yanga ambao ni wanaitwa influencers ya wa Yanga. Wengi, wengi hawajui mpira, yani wao timu ikifanya vibaya wanakimbilia kulaumu ratiba mbaya, TFF inabeba Simba, lakini si kweli. Waongee mpira, kiukweli Yanga sasa hizi imechoka, sio Yanga ile tulikuwa tumeizoea msimu uliopita.
Kilichoichosha Yanga ni nini?
Eh? Wachezaji kurudia mara kwa mara wale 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 na usajili nao kiukweli dirisha hili wamefeli kwa usajili kiujumla, kwa sababu ukiangalia kwa msimu huu ulioanza walisajili wachezaji, kufika dirisha dogo wameacha wachezaji wengi na waliosajili hawana chochote.
Kwa hiyo ndio sababu ya wao.
Ya, na sababu ya wao kufeli.
Unaionaje sasa mbio za ubingwa kwa msimu huu?
Mbio za ubingwa ni ngumu kwa sababu bado mechi nyingi. Bado mechi nyingi. Si wenyewe Simba inabidi tukaze, yani hata hivyo hapa bado.
Na uwezo hata mfunga marefu Yanga Afrika. Tenda sisi Singida, mmemchukua nini Galasa? Ana chochote kama lolote. Tena mchukua Hussein Simba Junior, professional. Jana tumeona anachokifanya sio jana. Tumeona anachokifanya. Analalamika ovyo tu hajaguswa, anaenda kumfanyia, anaenda kumtafuta Samir kadi nyekundu kwa sababu kwa uwezo wa panda kubeba beba tu Yanga Afrika. Muona Diazo akifanya mtendo na kumpiga refa. Refa ana mapenzi na ana mahaba. Red card moja kwa moja kama mimi. Sawa?
Unampiga kadi.
Moja kwa moja Diarra.
Jambo la Diarra lilikukera jana.
Zote kama mimi wa Tanzania wote. Baada ya kucheza mpira anaanza kuchukua kaida yake, anafuata mtu yeye. Mmoja kama hapo hiyo kata chuma cha chuma kambani. Naenda kumkera refa na kumpiga. Refa na mapenzi, apunguze mapenzi. Asimwogope mkubwa wa timu, asiogope mkubwa wa mtu. Afanye kazi yake aliyomlepa. Iliyomleta kama professional refa. Asimwogope mtu. Mtu kama yule kusukuma sukuma nini mchezaji.
Mtani.
Mwambie tena anakushika mtu.
Mike juu inua.
Hivyo atakushika mtu refa. Mwambie kwa kadi ya njano, Diarra nyekundu anapumzika.
Inua mic ionekane.
Kwa hiyo pale utamani wote wapewe kadi nyekundu.
Wote mwambie Diarra nini sasa mtu refa kazi yake ndio kufanya.
Kwa hiyo msimamizi wa refa maamuzi yake.
Refa ndio kufanya kazi yake, anamtia tu anampiga piga nini sasa? Wanaogopa kwa timu, wanaogopa maamuzi walivyo. Haki ifanyike.
Sawa. Kauli ya afisa habari wa klabu ya Young Africa Ali Shabani Kamwe alisema kwamba kuna
Anakula ugali tembele tofauti. Yanga Afrika kula ugali tembele. Simba Sports kula ugali nyama, nyama kuku. Ana toni tu kata vitu nashuka. Anakula anashiba. Kasi aoneshe uwezo wake. Sasa mtu anakula bamia, unakula ugali tembele utaonyesha uwezo wako.
Yanga.
Yanga Afrika. Au sio? Injinia mwenyewe anasema oh, mnakaa tu mnakula miogo miogo mmoja kutukala sisi. Sasa naumia Yanga Afrika. Sasa kibaba yake ndio sema sisi tumue. Kwa nini sio uwezo wake? Na anakula anashiba kwa wakati. Vitu vina program kama hivyo wanatembeza tu hapa. Mimi dhaifu ya chini. Hiyo shilingi ile nimpa yeye. Sio kama nitamani nimpe, ila kwa mapenzi yangu na mahaba. Nimeamua nimpe mimi nikae na njaa mke wangu nyumbani, lakini enjoy na fly. Ili kesho nifanye kazi siku enjoy.
Kwa hiyo Kibabage ameziba pengo la Mohamed Hussein.
Blaza! Blaza! Sio ameziba. Amefuta. Kama hapo unavyoona. Hatua fina watu wazi.
Kibabage amefuta pengo la Mohamed Hussein.
Nakwambia kama hapo unavyoona. Amefuta na watu wazi.
Kwa hiyo
Mohamed Hussein anaitwa Somalia kupatia penalty. Simba Sports. Hajafanya matokeo, anataka wanapambana tupate matokeo. Lakini unamwona kabisa babake anapambana, yanakuja matokeo ya mpira, sio matokeo ya mpira. Kila mwana huyu anajua kupambana. Hakuna mwingine zaidi ya hicho.
Kwa hiyo wanaombeza unawaambia nini?
Wana wapenzi?
Wanaombeza.
Wanaombeza? Wale kumbeza sasa tunamsupport mtu wetu. Kasha kwa mwenetu, kasha kwa ndugu yetu, kwa tumbeze. Hiyo kama mtoto haikosei kata uwezo kata mgono. Unafuta, maisha yanaendelea.